Rais wa Russia Putin amewahimiza wafanyabiashara wakubwa kuwekeza katika uchumi wa Russia ili wasipoteze mamilioni ya dola katika nchi za magharibi. Anaamini kuwa wafanyabiashara wanahitaji kuunganisha mustakabali wao wa baadaye na mustakabali wa watoto wao na nchi yao. Tayari wafanyabiashara kadhaa wakubwa waliondoka Russia, kwa mfano Oleg Tinkov. Wataalamu wanaamini kuwa zaidi ya mamilionea 15,000 wa dola wanaweza kuondoka Russia ifikapo mwisho wa mwaka 2022. Akizungumza katika kongamano la uchumi la St. Petersburg, Putin alitoa wito kwa wafanyabiashara wakubwa na wasimamizi kuunganisha mustakabali wao na mustakabali wa watoto wao na nchi yao. Alibainisha kuwa biashara ni zaidi ya kupata faida na kubadilisha maisha na kuchangia maendeleo ya nchi ya asili ni jambo muhimu sana kwa kujitambua. Matukio ya hivi majuzi yamethibitisha kile nilichosema hapo awali. Ni salama zaidi kuwekeza nyumbani. Wale ambao hawakuitikia wito huu wa wazi wamepoteza mamilioni, ikiwa sio mabilioni ya dola katika nchi za magharibi, alisema Putin. Kufikia mapema April, tume ya Ulaya ilikadiria kuwa kutokana na vikwazo vilivyowekwa baada ya Russia kuingiza jeshi lake Ukraine, nchi za Umoja wa Ulaya zilizuia mali ya Warusi yenye thamani ya euro bilioni 30, ambapo bilioni 6.7 kati yake ni meli ya kifahari, helikopta, mali isiyohamishika na kazi za sanaa.